Alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali watakayemwamini wawe na uzima wa milele. Maana amwaminie yeye hahukumiwi, ila asiyehukumiwa amekwisha kuhukumiwa. Haleluya! Nisikilize nikwambie, mtu wa Mungu, Biblia inasema Mungu alipoona ya kwamba wanadamu wamepotea, Mungu alipoona ya kwamba wanadamu wamepotea, akaandaa mpango wa kukukomboa mwanadamu aliyepotea, akaandaa mpango wa kukukomboa mwanadamu aliyepotea. Biblia inasema akamtuma mwanaye wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya! Nisikilize, mwanadamu ambaye hajawa sawa na Biblia ya Mungu, mwanadamu ambaye hajakaa sawa na Mungu, magonjwa kwake hayakomi, mateso kwake hayakomi, balaa na mikosi kwake havikomi. Huyo ni mwanadamu ambaye ana Mungu wake, maana watumainiao Mungu watakuwa na ulinzi, wamwaminio Mungu watakuwa na uzima. Mateso kwao yatakoma, mateso kwao yatakoma, biashara zao zitakwenda, familia zao zitakuwa salama, ni kwa sababu wanamwamini Mungu mwenye nguvu, wanamwamini Mungu mwenye uweza. Lakini ukiona mateso kwa mtu hayakomi, ukiona madhaifu kwa mtu hayakomi, balaa mikosi kwake havikomi, ujue ya kwamba hajawa sawa na Mungu wake, hajawa sawa na Mungu wake. Watu wamtumainio Mungu ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika wala kutetemeka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, Biblia inaeleza kwa habari ya mwanamama mmoja. Biblia inaeleza kwa habari ya mwanamama mmoja, mwanamama ambaye alikuwa anatokwa na damu. Naposema kutokwa na damu, tatizo hili wamama watakuwa wananielewa, tatizo hili wamama watakuwa wananielewa. Naposema mwanamke alikuwa anatokwa na damu miaka 12, miaka 12, damu haijakauka, damu haijakauka. Matatizo haya ninapoeleza namna hii, wamama wanakuwa wanaelewa, wanawake wanakuwa wanaelewa maana jinsi gani ambavyo ilivyo mateso.
Amen.
Bwana apewe sifa. Biblia inaeleza kwa habari ya mwanamama huyu. Mwanamama huyu alikuwa anateseka kwa muda wa miaka 12, alikuwa anateseka, alikuwa anatokwa na damu. Wakati kikawaida tatizo hili likifika ndani ya wiki moja linaanza kuwa mateso, linaanza kuwa mzigo mkubwa, linaanza kuwa mateso mengi. Lakini mwanamama huyu ambaye Biblia inaeleza habari zake aliteseka zaidi ya miaka 12, yeye anatokwa na damu. Ilifika hadi hatua wakaanza kumtenga, ilifika hadi hatua wakaanza kumtenga, ilifika hadi hatua wakaanza kumnyanyasa, wakaanza kumnyanyapaa. Ni kwa sababu walikuwa wanamwona kama ni najisi, walimuona ni najisi kwa tatizo ambalo alikuwa nalo, walimuona kama ni najisi kwa tatizo ambalo alikuwa anapitia, wakaanza kumtenga, akaanza kukaa kama ni najisi, ya kwamba kuna mambo ambayo wewe mwenzio huwezi kumwambia, hata rafiki yako wa karibu huwezi kumweleza, lakini linakukosesha furaha, linakukosesha amani, linakosa furaha, linakosa amani, linakutesa kiujumla.
Kabisa na kujitoa.
Bwana apewe sifa. Nisikilize, huyu mwanamama alikuwa anateseka baada ya miaka 12. Biblia inasema ya kwamba alihangaika sana, huyu mama aliteseka sana. Biblia inaeleza alitumia nusu ya mali yake aliyokuwa nayo kwa ajili ya kutafuta uponyaji sehemu mbalimbali, lakini hakuweza kupata msaada.
Waganga wote alishindwa.
Alienda sehemu mbali, kwa madaktari bingwa alienda, kwa wataalamu alienda kutafuta uponyaji, lakini hakuweza kupata uponyaji. Aliendelea kuteseka na tatizo hilo, aliendelea kuhangaika na tatizo hilo. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini siku moja, sikiliza mtu wa Mungu nikwambie, siku moja huyu mwanamama akaanza kusikia habari njema, jinsi kama ambazo wewe unasikia. Mama yule alipoanza kusikia zile habari njema, akasema nataka nikutane na huyu Yesu unayemhubiri habari zake. Nimesikia kwamba Yesu anaokoa, nimesikia kwamba Yesu anaponya, nataka nimuone huyu Yesu, nataka nimuone huyu Yesu ili niuone uponyaji wake. Bwana apewe sifa. Huyu mama akaanza kumwamini Yesu. Huyu mama akaanza kumwamini Yesu. Siku moja ile sehemu ambayo alikuwepo, Nikapate uzima. Nikimwamini Yesu